Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Kwa sauti sema ibada. Ibada. Kuna kitu kikifuatilia utaona vile unavyoabudu kwa roho na kweli, na sauti yako inatoka. Ibada. Sauti ya nani inasikika? Yeah. Ibada.
Sasa wakati wa kushinda umekuja, wakati wa wewe kupokea kitu kipya umekuja, wakati wa wewe kuvuka umekuja, wakati wa wewe kazi yako kuja, wakati wa wewe uzao wako kufuatilia, neema ya Mungu kuwafuata watoto wako ndio huu hapa. Oh. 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 Ha. Mbona unashinda? Mbona unamaliza hiyo issue? Mbona hiyo kazi inaisha, mtoto wa Mungu? Mbona tayari neema imekuja? Mbona jina lako linakumbukwa? Mbona uzao wenu unatengenezewa neema? Mbona ni wewe ndio Bwana amekuchagua leo? Mbona ni wewe ndio mwenye? Ni wewe. Ni wewe, mimi nakwambia ni wewe. Na mimi nikwambia huu ujumbe ni wa kwako. Ninakuletea taarifa hizi, ni wewe. Wewe ndio mwenye hizi taarifa ya kwamba Bwana amesikia, mwisho wa kilio chako umewadia. Hautalia, hautateseka, hautafungwa tena ukafungika, hawatakushika. Yeah. Yeah. Chakula, unaenda kula miujiza, unaenda kula majibu yako, unaenda kupokea majibu yako kama chakula, unaenda kupokea amani yako kama chakula, unaenda kupokea matokeo. Nguvu zinavyokwenda kuwafunika. Angalia watu, ushindi unakwenda kutawala, unaenda kutoka hapo. Hapo ndipo unapoondoka, hapo walipokunenea, hapo walipokusemea hayo, walipoharibu ndoa yako, walipoleta upepo la umaskini, walipoleta kuharibikiwa, walipoleta kushindwa, walipoleta kufeli. Unaweza kuto kuzuia kinywa chako, usizuie kinywa chako, endelea kuachilia yote yaliyojaza moyo wako.
Oh, Yesu, Yesu, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nikomboe, Yesu nisaidie, Yesu nikomboe, Yesu nivushe, nivushe Bwana, nivushe Bwana, nivushe Yesu, nivushe Baba.
Omba, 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 omba tu, omba tu, fire ishuke, moto ushuke, moto ushuke.
Peke yangu siwezi, peke yangu siwezi. Mwambie Bwana sikuache mama. Tia magumu, mwambie Bwana usiniache. Mwambie Yesu asikupite. Katika ratiba ya maombi ya leo, Bwana asikuache. Mwambie Baba ugange moyo wako.
Moto utakaoshuka kuteketeza kila pando ambalo limepandwa ndani yako. Kuna watu watasikia moto ukiunguza vitu, yaani utasikia mwili wako au utasikia kitu kinachemka kutoka kwenye mwili wako, mateso na maumivu ambayo itakuwa ni mwisho wake. Lakini pia kuna watu watasikia upepo mkali, yaani wewe unaweza kuwa umesimama hivi, lakini kuna upepo utakuwa kwa ajili yako. Unaweza ukaja kwa ajili yako tu peke yako uliposimama. Huo upepo ukaja kwa ajili ya kung'oa vitu vilivyong'ang'ania maisha yako, vilivyong'ang'ania historia yako, vilivyong'ang'ania agano na mipango yako. Upepo utavisukuma, utaviondosha, na kuna vingine vitaungua. Naomba utulivu sasa. Watumishi, saidieni watu kuwa kwenye utulivu. Nataka nizungumze neno hili, maana hili neno ni lako, ni lako kabisa. Naona ishara mbili, lakini sishangai, maana Biblia inaandikwa ishara hizi zitaambatana. Wako watu ambao wamekuwa wamekusudiwa na ishara maisha yako, ukaendelea kushangaa kila siku, ukaona mambo yamekuwa tofauti. Yes, upepo huu ninauona mpaka nyumbani, upepo huu ninauona mpaka kazini kwako. Hata kama kuna vitu vimefichwa, upepo utavitoa kwenye maficho, vitakuja hadharani.
Hata kama kuna maneno yamefichwa, upepo utavitoa, hayo maneno yataonekana. Hata kama kuna kitu kimezikwa, kimefichwa, upepo utakitoa kilipofichwa. Ninaona ubaya unatoka mafichoni, unakuja, unaonekana. Ninaona kitu kilichovalishwa maisha yako, kilichowekwa kwenye agano la maisha yako, kilichotengenezwa kama msingi wa mateso ya maisha yako. Hiki kitu ninaona kinabaa, ninaona kinaungua, kinaungua kabisa. Na hivi ninaongea, nishaona idadi ya watu kadha wa kadha ambao tayari. Shukuru kabla ya hili. Baba, ninakushukuru kwa kuwa tayari umejifunua na umekuwa tayari kwa ajili ya hawa watu. Si wote wanaoweza kuelewa ufunuo wako, kusudi lako, lakini hawa wachache uliowaandalia hii na wako tayari kulibeba hili neema, hii neema wakaibeba. Angalia watu tayari, tayari utukufu umeanza kushuka kwao. Yes. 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 Naanza kuhesabu mpaka tatu kutimiliza neno hilo. Yakaguswe na mkono wako. Roho wa ushindi ambatane nami kila ninapokwenda, nikashinde. Nimeiona siku yangu, siku yangu, siku ya leo ni zamu yangu katika hayo yote, kwa jina la Yesu. Amen. Pe Yesu makofi tena. Wewe, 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 yeah, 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 yeah. Naomba waliokuja na vitu vinavyostahili kuombewa, yaani ulikuja na kitu kwamba nimeenda nacho ili kikaombewe, simama nacho hapa mbele nikuombee. Katika jina la Yesu Kristo, tuna imani ya kuwa watu wako wanaposimama kwa imani na picha na kila kitu na maji, Bwana utajitukuza ndani yao. Angalia huyu amebeba maji, wewe ulisema ni maji ya kweli na uzima. Mama huyo amebeba chumvi na maji, ulisema chumvi inafaa kama haijaharibika. Lakini hawa pia wamebeba picha zao kwa ajili ya watu wao. Angalia kama nafsi za watu hawa ziko madhabahuni hapa, wakitendewa muujiza, wakiponywa na kubadilishwa. Ameleta udongo kwa maagizo, udongo ardhi yake ikombolewe. Bwana ulisema utaiponya ardhi yake, utaiondolea roho za mauti zilizokuwa zimeandaliwa kwa ajili ya kupokea nafsi ya mtu ambaye alikuwa amekusudiwa kwa ajili ya kuwekwa chini. Sasa tunaweka agano la kukataa, kuvunja, kupinga na kuharibu, na neno lako kuwa tayari katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai. Matendo yako makuu na agano lako liambatane naye kabisa. Tunaamini unaweza na tunaamini unatosha, na tayari imekwisha kuwa, asema Bwana wa majeshi. Kwa pamoja tunasema amen. Barikiwa na Bwana.
Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.